Haujambo, ni wakati wa kuangalia yale yanayoendelea ndani ya Hollywood na hivi ndivyo ninavyoanza. Hatimaye Justin Bieber amehitimu masomo yake na kupata GPA ya nguvu. Mwigizaji maarufu wa filamu yuko matatani kwa kuingiza mbwa wake ugenini kinyume cha sheria. Na unafikiri dada huyu atakuwa Mmarekani wa kwanza mweusi kushinda tuzo za Emmy? Yote haya utayaona punde katika Zulia Jekundu na VOA Swahili. Naitwa Mkamiti Kibayasi, unaangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Huu ni msimu wa uteuzi wa tuzo za Emmy ambazo zinajumuisha wateuliwa 24 wakiwemo waigizaji bora zaidi. Lakini kilichotupiwa macho zaidi ni uteuzi wa kina dada wawili wa Marekani weusi kwa umahiri walioutumia kwenye filamu zao. Ni Taraji Henson na Viola Davis kwenye tamthilia ya Empire na How to Get Away with Murder. Sherehe za 67 za tuzo za Emmy zitakuwa Septemba 20 mwaka huu huko LA. Naye kijana na machachari mno katika masuala ya muziki Justin Bieber mwenye umri wa miaka 18 amefanikiwa kumaliza elimu yake sekondari huko Canada katika shule ya Kikatoliki ya St. Michael. Sio hilo tu, ni kwamba amemaliza shule kwa kujipatia GPA ya 4.0. Hongera Justin Bieber. Na baada ya jitihada hizo basi za kielimu, sasa amekuwa mhitimu rasmi katika darasa la mwaka 2012 huko Canada katika shule ya St. Michael. Hii sio mara ya kwanza. Basi nyumba ya Chris Brown huko San Fernando Valley yenye thamani ya dola milioni 4.5 ilivamiwa na vibaka wakiwa na silaha wiki iliyopita, lakini Brown hakuwepo wakati huo tukio likitokea, isipokuwa shangazi yake ndiye aliyekuwemo ndani wakati huo, na ripoti zasema kwamba alionyeshewa mtutu wa bunduki huku wezi hao wakifanikiwa kuiba vitu kadhaa. Baadaye Chris alisema kwenye mtandao kwamba rafiki yake ni wa karibu mno, ni mmoja kati ya watu waliohusika katika wizi huo. Hayo ndiyo mambo ya marafiki. Basi baada ya kuwa na rafiki, mambo yanageuka na kuwa mkia wa fisi. Mcheza filamu wa kike Amber Heard ambaye pia ni mke wa Johnny Depp anashtakiwa na maafisa wa Australia kwa kuingiza mbwa wawili nchini humo kinyume cha sheria. Depp na mkewe walijikuta wapo matatani mwezi Mei mwaka huu pale waliposhutumiwa na maafisa wa Australia kuingiza wanyama hao bila kibali maalum kwenye ndege binafsi na kukiuka sheria na kanuni za usalama za Australia.
To become a hero, I want you to break into a place and steal some stuff.
Nayo filamu ya Ant-Man imeongoza mauzo ya weekend hii ikiwa imeingiza dola milioni 58, na filamu ya Minions bado ipo kwenye ulingo ikiwa inashikilia nambari 2. Sasa angalia filamu 5 bora za juu wiki hii ni box office.
Do you think you could stop the future? You're just a thief.
No.
I'm Ant-Man. I know. It wasn't my idea.
Shukran kwa kuangalia Zulia Jekundu na VOA Swahili. Basi angalia video mpya kabisa za muziki. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa sasa nakwambia kwa heri.
I wanna leave with somebody. And we ain't gotta tell nobody. We ain't gotta tell nobody. Nobody.
What can everybody know what's good?
You're the light, you're the night, you're the color of my blood. You're the cure, you're the pain, you're the only thing I want.
Umeipenda filamu ya Ant-Man? Tuandikie kwenye Facebook kupitia facebook.com/VOASwahili na Twitter @VOASwahili, tag VOA Swahili.